Hello Frankie.
Mambo Bahati.
Safi tu, mzima wewe?
Mi niko poa, sijui wewe.
Mi mzima wa afya, namshukuru Mungu.
Uko wapi?
Niko hostel.
Oo, naomba nije nikuone tafadhali.
Sorry, natoka kidogo na Nyanzobe.
Tunaweza kuongozana au itakuwa shida?
Hapana, wala hata haina shida, tunaweza kwenda pamoja.
Kwa hiyo tunakutania wapi?
Nitakutext location.
Jealous, yani kila unachofanya unafanya kama umelazimishwa.
Vipi kwani?
Yaani mimi najipendekeza kwako, naonyesha kila dalili kwamba nakutaka, lakini hujali.
Ukiona hivyo ujue sina hamu na wewe.
Je,
Nini?
kweli hayo ndo maneno ya kuniambia?
I'm sorry kama inakuumiza, lakini mimi siwezi kukudanganya.
Kweli umenichoka.
Tatizo Alma, hunielewi, nimechoka na safari. Bado nina stress zangu, badala tuongee vitu vitakavyonisahaulisha, wewe kazi yako ni kunilaumu tu.
Kwa hiyo mimi muda wote nakulaumu tu?
Ndiyo, kwani wewe huoni unachofanya?
Na kujipendekeza kote huko bado unaona nakulaumu?
Tatizo Bahati, sijui hata umekula nini leo.
He, nishageuka Bahati tena.
I'm sorry.
Kumbe muda wote mimi niko hapa najishaua kwako, wewe unamwaza Bahati.
Hapana, imetokea bahati mbaya.
Niambie tu ukweli, amekujia akilini mwako?
Alma, unatakiwa uelewe kitu. Nimekaa na Bahati takriban likizo yangu yote. Muda wote nilikuwa naye, nikitaka maji, nikitaka chakula, nikitaka hata kutoka, Bahati ndio alikuwa msaada wangu. Kwa hiyo jina lake kukaa mdomoni mwangu ni kitu cha kawaida.
Yaani toka huyu Bahati ukae naye sasa hivi ndo ana thamani sana maishani mwako.
Sasa ulitaka nimdharau?
Jealous, naomba uitambue nafasi yangu kwako.
Naitambua sana, ila bado sio sababu ya kunifanya niache kujivunia uwepo wa mtu kama Bahati maishani mwangu.
Kwa hiyo unajivunia uwepo wake maishani mwako?
Ndiyo, at least yeye aliweza kuwa mkweli kwa wazazi wake na kunitambulisha uwepo wangu kwenye maisha yake.
Yaani hii likizo ndio imekuwa kisingizio cha kila kitu.
Sio kisingizio Alma, ila wewe ulinifanya nijione kama kivuli tu kwenye maisha yako.
Jealous, wewe ni mbinafsi. Yaani ulichojali wewe ni ulikuwa unataka nini hii likizo. Hukuwaza hata mimi nitaonekanaje kwenye familia yangu.
Wewe ndio mbinafsi kwa sababu ulijali tu taswira yako mbele za watu, wala hukujali kuhusu mimi.
Nimechoka, naomba nilale.
We lala, chumba si unakijua? Gwamaka, mbona unamwangalia sana Frenki?
Hapana, mimi macho yangu hayapo hata kwa Frank.
Yapo kwa nani sasa?
Dr. Bahati ndio ananichanganya.
Usitake kuniambia ushamzimikia ghafla.
Yaani yule binti nampenda sana, sema sijui hata nianzie wapi.
Du, yani kweli mshikaji wangu umebanwa hadi unakiri kabisa.
Yaani toka first year mi namcheki tu, sema toka tuingie second year tulitenganishwa nikawa simuoni.
Sema nini, mtameki beautiful couple kishenzi, daktari na mfamasia?
We jamaa unawaza mbali sana.
We hujaona hilo na mtapata vitoto vipole kishenzi.
Unanifurahisha sana jamaa yangu da.
Gwamaka na dokta nani vile?
Bahati sijui.
Tufanye mambo basi mjuane, ila yule si Mkristo.
Ndiyo, ni Mkristo.
Sasa itakuwaje?
Mi nampiga shungi tu na dini namfundisha mwenyewe.
Du, kweli kupenda upofu. Bahati,
Bye Frenki.
usilipe nitalipia.
Hamna, lakini Frenki, hii haikuwa kwenye plani yako.
Ndiyo, haikuwa kwenye plani yangu, lakini kwani kuna ubaya nikiwalipia?
Hamna mwaya Frenki, tulipie tu, achana na huyo Bahati.
Tafadhali niruhusu nikuhudumie.
Asante Frenki, ila
Ila nini Bahati, sahau basi hata kama nimelipa hiyo hela. Nahitaji kuongea na wewe Bahati.
Kuongea na mimi kuhusu nini?
Mengi tu, yani hii likizo nzima nilikuwa natafuta muda wa kuongea na wewe lakini wapi? Alivyokuja Jairus ndio kabisa nikawa hata sikupati kwenye simu.
Okay, lakini hata hapa tunaweza kuongea na kusikiliza.
Sitaki kuongelea hapa, nataka twende mahali tukae wenyewe sehemu tulivu, tule, tunywe, tuongee, tusikilizane hadi tuelewane.
Frenki bwana.
Vipi, nachekesha kwani?
Amna, unavyoongea utasema hapa hatusikilizani.
Najua hapa tunasikilizana ila nataka nikuonyeshe dunia.
Dunia ipi tena zaidi ya hii Frenki?
Unajua ule wimbo wa Clouds wanakufungulia dunia?
Kuwa unachotaka.
Sasa nataka nikufungulie dunia, nikuonyeshe ndani na nje ikoje, uwe unachotaka.
Kipi tena zaidi ya kuwa dokta?
Yapo mengi mazuri unayakosa mtaani zaidi ya anatomy na physiology, na ni mazuri mno. Ulishawahi kuona mtu analia kwa furaha?
Bado.
Sasa niruhusu nikuonyeshe hizo raha zinazomfanya mtu alie.
Frank, hebu tuachane na hizo mada, tule chakula kinapoa. Vipi Frenki, wewe ndo shemeji yetu nini?
Vipi Nyanzobe, kwani vibaya?
Hamna, itakuwa vizuri tu.
Na kuahidi ndugu yako hatalia, atakuwa mtu wa furaha kila siku.
Maneno yenu hayo hayo hata hayabadiliki.
Tatizo lenu mna kremu maisha.
Sio tuna krem, nyie ndo mnatubadilikia kila siku kama vinyonga.
We Nyanzobe, kama mwanaume mmoja kakutenda, sio wote.
Amna, nyie mnafanana, ila Bahati maneno yetu yasikukatishe, chagua kuandika historia yako mwenyewe. Tunaweza tukala ili kuwahi kurudi hostel. Ehe we Bahati, mi nilikuwa nimelala, wewe ndo ukaniamsha, una hamu ya kutoka. Saa hizi unanirudisha hostel, sirudi ng'o. Jamani, si nilikwambia unisindikize kula tu. Kula tu, kama ni kula tungekula hata kafeteria za chuo. Zilifungwa ndio maana nilikuomba tuje huku, mbona unanigeuka?
Msigombane Bahati, una wasiwasi gani wakati nipo hapa? Nitawarudisha hostel salama, wala hata usiwaze.
Nilitaka niwahi kulala, kesho mkumbuke vipindi vinaanza.
Tunajua, lakini wiki ya kwanza hii mambo bado hayajaeleweka.
Najua Frenki.
Sasa shida nini?
Amna, nataka tu niwahi.
Usiogope bwana, mimi nipo.
Bahati, usiogope, tuko na bonge la bwana leo, acha uoga binti, enjoy maisha, sio unaishi tu.
Baba Bahati, we ni nyoka, tena nyoka mbaya zaidi hata yule alimdanganya Hawa bustanini.
Unasemaje wewe?
Yaani wewe kweli ndo kunifanyia hivi? Tumepata shida, tukataka kulisolve kama familia, kumbe mwenzetu una familia mbili.
Mbili na ipi?
Najua kila kitu. Najua hata hizi siku unazoondoka ukidai unaenda kutangaza shule vijijini, unaenda kwa mwanamke wako huko Chionda. Najua umemjengea na duka la spare, umemfungulia na sasa hivi unataka kumnunulia gari. Najua kila kitu.
Tatizo unasikiliza sana maneno ya watu.
Maneno ya watu. Picha hizi hapa, risiti na kila kitu. Bisha tena uniambie maneno ya watu.
Ina maana umeniwekea spy awe ananichunguza?
Baba Bahati, yani hata kuona aibu ya yote uliofanya, bado unaniuliza kuhusu spy? Umechukua hela nilizomwekea mwanangu hapa, ukisingizia matatizo, ukamdanganya mtoto na maneno yako ya Yuda na ukafanikiwa kuzipata. Na bado usiende hata kuokoa shule moja, kumbe umeenda kumjengea malaya wako. Ah, Mungu, ni fungu gani hili umenipa?
Kwani kuna ubaya gani? Si pesa zangu zile nilimwekea tu, nimetaka kuzichukua, nimezichukua.
Ha, mwanaume ni shetani wewe. Nilikukuta na shida zako, huna unachojivunia zaidi ya kuwa headmaster. Nikakupa akili, nikafanya kazi usiku na mchana, hatimaye nawe ukawa mtu kati ya watu. Leo ndio unakuja kunilipa hivi?
Kwani wewe na akili zako bila hela yangu ungefika wapi? Kama ni mikopo nilikuwa nachukua kwa jina langu, nakatwa mshahara wangu na bado nawalisha wewe na mwanao kwa pesa zangu.
Unatulisha maandazi yote niliyochoma, nikaenda shamba kama mtumwa, nikabana hela ili nimsevie mwanangu. Ungeniambia ukweli tu, hata nikupe nusu na nusu umwachie mwanangu.
Usingekubali, na hata hivyo zile pesa ni zangu, sidhani kama kuna cha kujadili, sababu kama ni maisha tayari Bahati ana maisha mazuri. Amesoma na anasomea kazi nzuri. Ni ujinga wake akishindwa kujipa maisha mazuri peke yake bila hela yangu. Mimi kwa sasa nimemaliza wajibu wangu.
Kweli baba Bahati, wewe wa kunijibu hivyo? Kweli mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Wewe ni wa kunifanyia hivi na aibu zote nilizokufichia?
Nimeshakwambia sina haja ya kujielezea. Kama ni ukweli ushaujua, sidhani kama una ukweli mwingine zaidi ya huo, na pesa ni zangu, nimezitumia vile ninavyotaka.
Sawa, haina shida. Sasa mimi naona hapa tulipofikia hatuna cha kuongea tena. Naona ni muda mzuri wa kupeana talaka na kila mtu kufa kivyake.
Talaka?
Ndiyo, talaka.